Nilijifunza kwamba ujasiri haukuwa ukosefu wa hofu, lakini ushindi juu yake. Ni nukuu maarufu ya Rolihlahla Mandela Madiba Tata, ambaye alizaliwa katika kijiji cha Mvezo, Transkei, Afrika Kusini, Julai 18 mwaka 1918 kwa Gadla Henry Mphakanyiswa na Nokafi Nosekeni, watatu kati ya wanawake wanne wa Gadla. Katika lugha ya asili ya Mandela, Rolihlahla ilimaanisha msumbufu. Jina la ukoo la Mandela lilitoka kwa babu yake mmoja. Baba yake Mandela alikuwa chifu wa kabila la Thembu katika eneo la Mvezo, lakini alihudumu chini ya mamlaka ya serikali ya Uingereza. Akiwa mzao wa kifalme, Mandela alitarajiwa kuhudumu katika nafasi ya baba yake atakapokuwa mtu mzima. Lakini Mandela alipokuwa mtoto mchanga, baba yake aliasi dhidi ya serikali ya Uingereza kwa kukataa kufika kwa lazima mbele ya hakimu wa Uingereza. Kwa hili alivuliwa ukoo wake na mali yake na kulazimishwa kuondoka nyumbani kwake. Mandela na dada zake watatu walihama na mama yao kurudi kijijini kwao Qunu, huku familia iliishi katika hali za kawaida zaidi. Familia hiyo iliishi katika vibanda vya udongo na iliishi kwa mazao waliolima na ng'ombe na kondoo waliofuga. Mandela pamoja na wavulana wengine wa kijiji walifanya kazi ya kuchunga kondoo na ng'ombe, na baadaye alikumbuka hili kama moja ya vipindi vya furaha zaidi maishani mwake. Majira ya jioni, wanakijiji waliketi karibu na moto wakisimulia watoto hadithi zilizopitishwa kwa vizazi, jinsi maisha yalivyokuwa kabla mzungu hajafika. Kuanzia katikati ya karne ya 17, wazungu wa kwanza wa Uholanzi na baadaye Uingereza walifika katika ardhi ya Afrika Kusini na kuchukua udhibiti hatua kwa hatua kutoka kwa makabila asilia ya Afrika Kusini. Ugunduzi wa almasi na dhahabu nchini Afrika Kusini katika karne ya 19 ulikuwa umeimarisha tu mtego ambao wazungu walikuwa nao kwa taifa hilo. Kufikia mwaka 1900, sehemu kubwa ya Afrika Kusini ilikuwa chini ya udhibiti wa wazungu, na mnamo mwaka 1910 makoloni ya Uingereza yaliungana na Jamhuri ya Boa, yaani Uholanzi, kuunda Muungano wa Afrika Kusini, sehemu ya milki ya Uingereza. Wakiwa wamenyang'anywa nchi zao, Waafrika wengi walilazimishwa kufanya kazi kwa waajiri wa kizungu kwenye kazi zenye malipo ya chini. Kijana Nelson Mandela anayeishi katika kijiji chake kidogo bado hakuhisi athari za karne nyingi za kutawaliwa na wazungu wachache. Ingawa wao wenyewe hawakuwa na elimu, wazazi wa Mandela walitaka mwanao aende shule. Akiwa na umri wa miaka 7, Mandela aliandikishwa katika shule ya misheni ya eneo hilo, na siku ya kwanza ya darasa kila mtoto alipewa jina la kwanza la Kiingereza na Rolihlahla alipewa jina la Nelson. Alipokuwa na umri wa miaka 9, baba yake Mandela alifariki. Kulingana na matakwa ya baba yake, Mandela alitumwa kuishi katika mji mkuu wa Thembu, Mqhekezweni, ambako angeweza kuendelea na elimu yake chini ya uongozi wa chifu mwingine wa kabila, Jongintaba Dalindyebo. Mara ya kwanza alipoona mali ya chifu, Mandela alistaajabia nyumba yake kubwa na bustani nzuri. Huko Mqhekezweni, Mandela alihudhuria shule nyingine ya misheni na kuwa Methodisti mwaminifu katika miaka yake na familia ya Dalindyebo. Mandela pia alihudhuria mikutano ya kikabila na chifu ambaye alimfundisha jinsi kiongozi anapaswa kujiendesha. Mandela alipokuwa na umri wa miaka 16, alipelekwa katika shule ya bweni katika mji wa maili 100 kadhaa. Alipohitimu mwaka 1937 akiwa na umri wa miaka 19 pekee. Alipohitimu mwaka 1937 akiwa na umri wa miaka 19 pekee, Mandela alijiunga na Healdtown, chuo cha Methodisti, kama mwanafunzi aliyekamilika, na huko Mandela pia alijishughulisha na ndondi, soka na mbio za masafa marefu. Mwaka 1939, baada ya kupata cheti chake, Mandela alianza masomo yake ya shahada ya sanaa katika chuo cha Fort Hare maarufu, akiwa na mpango wa kuhudhuria shule ya sheria. Lakini Mandela hakumaliza masomo yake huko Fort Hare. Badala yake alifukuzwa baada ya kushiriki maandamano ya wanafunzi. Alirudi nyumbani kwa Chifu Dalindyebo ambako alikutana na hasira na masikitiko. Wiki chache tu baada ya kurudi nyumbani, Mandela alipokea habari za kushangaza kutoka kwa chifu. Dalindyebo alikuwa amepanga mwanawe Justice na Nelson Mandela kuoa wanawake aliowachagua. Hakuna kijana ambaye alikubali kuoana, kwa hiyo waliamua kukimbilia Johannesburg, jiji kuu la Afrika Kusini. Wakiwa na tamaa ya pesa za kugharimia safari yao, Mandela na Justice waliiba ng'ombe wawili wa chifu na kuwauza kwa nauli ya treni. Alipowasili Johannesburg mwaka 1940, Mandela alipata jiji hilo lenye shughuli nyingi kuwa sehemu ya kusisimua. Hata hivyo, punde si punde aliamshwa na kuona ukosefu wa haki wa maisha ya mtu mweusi nchini Afrika Kusini. Kabla ya kuhamia mji mkuu, Mandela alikuwa akiishi hasa miongoni mwa weusi wengine, lakini huko Johannesburg aliona tofauti kati ya mbio hizo.
Wakazi weusi waliishi katika vitongoji kama vitongoji duni ambavyo havikuwa na umeme au maji ya bomba, huku wazungu wakiishi kwa wingi kutokana na utajiri wa migodi ya dhahabu. Mandela alihamia kwa binamu yake na kupata kazi ya ulinzi haraka na upesi. Alifukuzwa kazi wakati waajiri wake walipojua kuhusu wizi wake wa ng'ombe na kutoroka kwake kutoka kwa mfadhili wake. Bahati ya Mandela ilibadilika alipotambulishwa kwa Lazar Sidelsky, mwanasheria mzungu mwenye mawazo huria. Baada ya kujua hamu ya Mandela ya kuwa wakili, Sidelsky ambaye aliendesha kampuni kubwa ya uwakili iliyohudumia watu weusi na weupe, alijitolea kumruhusu Mandela kufanya kazi kama karani wa sheria. Mandela kwa shukrani alikubali na kuchukua kazi hiyo akiwa na umri wa miaka 23, hata alipokuwa akifanya kazi ili kumaliza shahada yake ya kwanza ya kozi ya mawasiliano. Mandela alikodisha chumba katika mojawapo ya vitongoji vya weusi. Alisoma kwa kuwasha mishumaa kila siku na mara nyingi alitembea maili 6 kwenda kazini na kurudi kwa sababu alikosa nauli ya basi. Sidelsky alimpa suti kuukuu ambayo Mandela aliiweka na kuvaa karibu kila siku kwa takriban miaka 5. Mnamo mwaka 1942 Mandela hatimaye alimaliza shahada yake na kujiandikisha katika chuo kikuu cha Witwatersrand kama mwanafunzi wa muda wa sheria. Huko Wits alikutana na watu kadhaa ambao wangefanya naye kazi katika miaka ijayo kwa sababu ya ukombozi. Mnamo mwaka 1943 Mandela alijiunga na African National Congress ANC, shirika ambalo lilifanya kazi kuboresha hali ya weusi nchini Afrika Kusini. Na mwaka huo huo Mandela aliandamana kwa mafanikio ya kususia mabasi yaliyofanywa na maelfu ya wakazi wa Johannesburg wakipinga nauli ya juu ya basi. Alipozidi kukasirishwa na ukosefu wa usawa wa rangi, Mandela alizidisha kujitolea kwake katika mapambano ya ukombozi. Alisaidia kuunda umoja wa vijana ambao ulitaka kuajiri wanachama wachanga na kubadilisha ANC kuwa shirika la wapiganaji zaidi ambalo lingepania haki sawa. Chini ya sheria za wakati huo, Waafrika walikatazwa kumiliki ardhi au nyumba mjini. Mishahara yao ilikuwa chini mara tano kuliko ile ya wazungu na hakuna aliyeweza kupiga kura. Mnamo mwaka 1944 Mandela akiwa na umri wa miaka 26 alimuoa muuguzi Evelyn Mase akiwa na miaka 22 na walihamia kwenye nyumba ndogo ya kukodisha. Wanandoa hao walipata mtoto wao wa kiume Madiba Februari mwaka 1945 na mtoto wa kike Makaziwe mwaka 1947. Binti yao alifariki kwa homa ya uti wa mgongo akiwa mtoto mchanga na walimkaribisha mtoto mwingine wa kiume Makgatho mwaka 1950 na binti wa pili aliyeitwa Makaziwe baada ya marehemu dada yake mwaka 1954. Kufuatia uchaguzi mkuu wa mwaka 1948 ambapo chama cheupe cha National Party kilidai ushindi, kitendo cha kwanza rasmi cha chama hicho kilikuwa kuanzisha ubaguzi wa rangi. Kwa kitendo hiki, mfumo wa muda mrefu usio na mpangilio wa ubaguzi nchini Afrika Kusini ukawa sera rasmi ya kitaasisi inayoungwa mkono na sheria na kanuni. Sera hiyo mpya ingeamua kulingana na rangi ni sehemu gani za jiji ambazo kila kundi kingeweza kuishi. Weusi na weupe walipaswa kutengwa katika nyanja zote za maisha, kutia ndani usafiri wa umma, katika ukumbi wa michezo na migahawa na hata kwenye fukwe za bahari. Mandela alimaliza masomo yake ya sheria mwaka 1952 na akiwa na mshirika Oliver Tambo alifungua mazoezi ya kwanza ya sheria ya watu weusi mjini Johannesburg. Mazoezi yalikuwa na shughuli nyingi tangu mwanzo. Wateja ni pamoja na Waafrika ambao waliteseka dhuluma za ubaguzi wa rangi kama vile kunyakuliwa mali na wazungu na kupigwa na polisi. Licha ya kukabiliwa na uadui kutoka kwa majaji na mawakili wa kizungu, Mandela alikuwa wakili aliyefanikiwa. Alikuwa na mtindo wa kushangaza wa chuki katika chumba cha mahakama. Katika miaka 1950, Mandela alijihusisha zaidi na harakati za maandamano. Alichaguliwa kuwa rais wa umoja wa vijana wa ANC mwaka 1950 na mnamo Juni mwaka 1952 ANC pamoja na Wahindi na watu wa rangi mbili, makundi mengine mawili ambayo pia yalilengwa na sheria za kibaguzi, walianza kipindi cha maandamano yasiyo ya vurugu yajulikanayo kama kampeni za uasi. Mandela aliongoza kampeni kwa kuajiri, kutoa mafunzo na kuandaa watu wa kujitolea. Kampeni hiyo ilidumu kwa miezi 6 huku miji mingi kote Afrika Kusini ikishiriki. Watu walijitolea walikaidi sheria kwa kuingia katika maeneo yaliyokusudiwa wazungu pekee. Maelfu kadhaa walikamatwa katika muda huo wa miezi 6, wakiwemo Mandela na viongozi wengine wa ANC. Yeye na wanachama wengine wa kikundi hicho walipatikana na hatia ya ukomunisti wa kisheria na kuhukumiwa miezi 9 ya kazi ngumu, lakini hukumu hiyo ilisitishwa. Utangazaji uliopatikana wakati wa kampeni ya uasi ulisaidia wanachama katika ANC kuongezeka hadi 100,000. Serikali ya wakati huo ilimpiga marufuku Mandela mara mbili, ikimaanisha kwamba hangeweza kuhudhuria mikutano ya hadhara au hata mikusanyiko ya familia. Kwa sababu ya kujihusisha na chama cha ANC, marufuku yake ya mwaka 1953 ilidumu kwa miaka 2. Mandela pamoja na wengine katika kamati kuu ya ANC walitayarisha mkataba wa uhuru mnamo Juni mwaka 1955 na kuwasilisha wakati wa mkutano maalum ulioitwa Congress of the People. Mkataba huo ulitoa wito wa kuwepo kwa haki sawa kwa wote bila kujali rangi na uwezo wa raia wote kupiga kura, kumiliki ardhi na kushikilia kazi zinazolipa vyema. Kimsingi, katiba hiyo ilitaka Afrika Kusini isiyo na ubaguzi wa rangi. Miezi kadhaa baada ya hati hiyo kuwasilishwa, polisi walivamia nyumba za mamia ya wanachama wa ANC na kuwakamata. Mandela na wengine 155 walishtakiwa kwa uhaini mkubwa na waliachiliwa kusubiri tarehe ya kesi. Ndoa ya Mandela na Evelyn ilikumbwa na upweke wa kutokuwepo kwake kwa muda mrefu na walitalikiana mwaka wa 1957 baada ya miaka 13 ya ndoa. Kupitia kazini, Mandela alikutana na Winnie Madikizela, mfanyakazi wa kijamii ambaye alikuwa amefuata ushauri wake wa kisheria. Walifunga ndoa ya Juni 1958, miezi chache tu kabla ya kesi ya Mandela kuanza Agosti. Mandela alikuwa na umri wa miaka 39 huku Winnie akiwa na umri wa miaka 21 pekee. Kesi hiyo ilidumu kwa miaka 3. Wakati huo Winnie alizaa watoto wawili wa kike, Zenani na Zindziswa. Kesi hiyo ambayo eneo lake lilibadilishwa hadi Pretoria ilisogea kwa mwendo wa konokono. Kesi ya awali pekee ilichukua mwaka mmoja huku kesi halisi haikuanza hadi Agosti mwaka 1959. Mashtaka yaliondolewa dhidi ya washtakiwa wote isipokuwa 30 tu. Kisha Machi 21 mwaka 1960 kesi hiyo ikakatizwa na mgogoro wa kitaifa. Mapema mwezi Machi, kikundi kingine cha kupinga ubaguzi wa rangi Pan African Congress PAC kilifanya maandamano makubwa kupinga sheria kali za kupitisha ambazo ziliwataka Waafrika kubeba karatasi za utambulisho wakati wote ili waweze kusafiri kote nchini. Wakati huo wa maandamano kama hayo huko Sharpeville, polisi walikuwa wamefyatulia risasi waandamanaji wasiokuwa na silaha na kuua takriban waandamanaji 69 na kujeruhi zaidi ya waandamanaji 400. Tukio hilo la kushangaza ambalo lililaaniwa na wote liliitwa mauaji ya Sharpeville. Mandela na viongozi wengine wa ANC walitoa wito wa siku ya kitaifa ya maombolezo pamoja na kukaa nyumbani, mamia ya maelfu wakishiriki katika maandamano mengi ya amani, lakini ghasia zingine zilizuka. Serikali ya Afrika Kusini ilitangaza hali ya hatari ya kitaifa na sheria ya kijeshi kutungwa. Mandela na washtakiwa wenzake walihamishwa katika seli za magereza na ANC na PAC zote zilipigwa marufuku rasmi. Kesi ya uhaini ilianza tena Aprili 25 mwaka 1960 na kudumu hadi Machi 29 mwaka 1961. Kwa mshangao wa wengi, mahakama iliondoa mashtaka dhidi ya washtakiwa wote ikitaja ukosefu wa ushahidi unaothibitisha kwamba washtakiwa walikuwa wamepanga kupindua serikali kwa jeuri. Kwa wengi ilikuwa sababu ya kusherehekea, lakini Nelson Mandela hakuwa na wakati wa kusherehekea. Alikuwa karibu kuingia katika sura mpya na hatari katika maisha yake. Kabla ya uamuzi huo, ANC iliyopigwa marufuku ilikuwa imefanya mkutano usio halali na kuamua kuwa iwapo Mandela ataachiliwa huru, ataingia kinyemela baada ya kesi hiyo. Angefanya kazi kwa siri, kutoa hotuba na kukusanya uungwaji mkono kwa harakati za ukombozi. Shirika jipya National Action Council NAC liliundwa na Mandela akatajwa kuwa kiongozi wake. Kwa mujibu wa mpango wa ANC, Mandela akawa mkimbizi moja kwa moja baada ya kesi. Alijificha kwenye nyumba ya kwanza kati ya nyumba kadhaa zilizo salama, nyingi zikiwa katika eneo la Johannesburg. Mandela alikaa huko akijua kuwa polisi walikuwa wanamtafuta kila mahali. Akitoka nje usiku tu alipojisikia salama zaidi, Mandela alivaa mavazi ya kujificha kama vile dereva wa gari au mpishi. Alifanya maonyesho ambayo hayajatangazwa akitoa hotuba katika sehemu ambazo zilidhaniwa kuwa salama na pia alifanya matangazo ya redio. Vyombo vya habari vilianza kumwita Black Pimpernel baada ya mhusika mkuu katika riwaya ya Scarlet Pimpernel. Mnamo Oktoba 1961, Mandela alihamia shamba huko Rivonia nje ya Johannesburg. Alikuwa salama kwa muda huko na aliweza kufurahia hata kutembelewa na Winnie na binti zao. Katika kukabiliana na jinsi serikali ilivyozidi kuwanyanyasa waandamanaji, Mandela alianzisha mkono mpya wa ANC, kitengo cha kijeshi ambacho alikiita Spear of the Nation, kilichojulikana pia kama MK. MK ilifanya kazi kwa kutumia mkakati wa hujuma kulenga mitambo ya kijeshi, vifaa vya umeme na viungo vya usafirishaji. Lengo lake likiwa kuharibu mali ya serikali, lakini sio kuwadhuru watu binafsi. Shambulio la kwanza la MK lilikuja mnamo Disemba mwaka 1961 walipolipua kituo cha nguvu za umeme na ofisi tupu za serikali huko Johannesburg. Wiki kadhaa baadaye, mashambulizi mengine ya mabomu yalifanywa na wazungu wa Afrika Kusini walishangazwa na kutambua kwamba Hawawezi tena kuchukua usalama wao kuwa wa kawaida. Mnamo Januari mwaka 1962, Mandela ambaye maishani mwake hakuwahi kutoka nje ya Afrika Kusini, alisafirishwa nje ya nchi kinyemela ili kuhudhuria mkutano wa Pan African ambapo alitarajia kupata usaidizi wa kifedha na kijeshi kutoka kwa mataifa mengine ya Afrika, lakini hakufanikiwa. Akiwa huko nchini Ethiopia, Mandela alipata mafunzo ya jinsi ya kufyatua bunduki na jinsi ya kutengeneza vilipuzi vidogo. Baada ya kukimbia kwa miezi 16, Mandela alikamatwa Agosti 5 mwaka 1962 wakati gari alilokuwa akiliendesha lilipochukuliwa na polisi. Alikamatwa kwa tuhuma za kuondoka nchini kinyume cha sheria na kuchochea mgomo, kesi iliyoanza Oktoba 15 mwaka 1962. Akikataa ushauri, Mandela alizungumza kwa niaba yake mwenyewe. Alitumia muda wake mahakamani kukashifu sera za serikali zisizo na maadili na za kibaguzi. Licha ya hotuba yake ya kusikitisha, alihukumiwa kifungo cha miaka 5 jela. Mandela alikuwa na umri wa miaka 44 alipoingia katika gereza la mitaa ya Pretoria. Akiwa amefungwa huko Pretoria kwa muda wa miezi 6, Mandela kisha alipelekwa kwenye kisiwa cha Robben, gereza lenye giza totoro lililotengwa karibu na pwani ya Cape Town, Mei 1963. Baada ya majuma machache tu huko, Mandela alipata habari kwamba alikuwa karibu kurudi mahakamani kwa tuhuma za hujuma, akienda kushtakiwa pamoja na wanachama wengine kadhaa wa MK ambao walikuwa wamekamatwa kwenye shamba huko Rivonia. Wakati wa kesi, Mandela alikiri jukumu lake katika kundi la MK. Alisisitiza imani yake kwamba waandamanaji walikuwa wanafanyia kazi kile wanachostahili, haki sawa za kisiasa. Mandela alihitimisha kauli yake kwa kusema kuwa yuko tayari kufa kwa ajili yake. Mandela na washtakiwa wenzake saba walipata hukumu za hatia mnamo Juni 11 mwaka 1964 ambapo walitakiwa kuhukumiwa kifo kwa kosa kubwa, lakini kila mmoja alipewa kifungo cha maisha. Wanaume wote isipokuwa mfungwa mmoja mzungu walipelekwa kwenye kisiwa chenye giza totoro cha Robben. Katika kisiwa cha Robben, kila mfungwa alikuwa na seli ndogo yenye mwanga mmoja ambao ulikaa kwa saa 24 kwa siku. Wafungwa walilala sakafuni juu ya mkeka mwembamba. Milo ilihusisha uji baridi na mboga au kipande cha nyama mara kwa mara, ingawa wafungwa Wahindi na Waasia walipokea mgao wa ukarimu zaidi kuliko wenzao weusi. Kama ukumbusho wa hali yao ya chini, wafungwa weusi walivaa suruali fupi mwaka mzima, ilhali wengine kuruhusiwa kuvaa suruali ndefu. Wafungwa walitumia karibu saa 10 kwa siku katika kazi ngumu, wakichimba mawe kutoka kwenye machimbo ya chokaa. Ugumu wa maisha ya gerezani ulifanya iwe vigumu kudumisha utu wa mtu, lakini Mandela aliamua kutoshindwa na kifungo chake. Akawa msemaji na kiongozi wa kundi hilo na alijulikana kwa jina la ukoo wake Madiba. Kwa miaka mingi, Mandela aliongoza wafungwa katika maandamano mengi, migomo ya njaa, kususia chakula na kudorora kwa kazi. Pia alihitaji upendeleo wa kusoma na kujifunza, maandamano ambayo hatimaye yalitoa matokeo. Mandela alipata hasara binafsi wakati wa kifungo chake. Mama yake alifariki Januari 1968 na mwanawe Thembi mwenye umri wa miaka 25 alifariki katika ajali ya gari mwaka uliofuatia, na Mandela licha ya kwamba aliumia moyoni hakuruhusiwa kuhudhuria mazishi yoyote. Mnamo mwaka 1969 Mandela alipata habari kwamba mkewe Winnie amekamatwa kwa madai ya shughuli za kikomunisti na alikaa kwa miezi 18 katika kifungo cha upweke na aliteswa sana. Ujuzi kwamba Winnie alikuwa amefungwa ulimletea Mandela huzuni kubwa moyoni. Katika muda wote wa kifungo chake, Mandela alibaki kuwa alama ya vuguvugu la kupinga ubaguzi wa rangi, akiwa bado anawatia moyo wananchi wake kufuatia kampeni ya Free Mandela mwaka 1980 ambayo ilivutia hisia za kimataifa. Serikali ilikubali kwa kiasi fulani, na mnamo Aprili mwaka 1982 Mandela na wafungwa wengine wanne wa Rivonia walihamishwa katika gereza la Pollsmoor Bara. Mandela akiwa na umri wa miaka 62 na akiwa amekaa katika kisiwa cha Robben kwa miaka 19. Hali ziliboreshwa zaidi kutoka kwa zile za Robben Island. Wafungwa waliruhusiwa kusoma magazeti, kutazama television na kupokea wageni. Mandela alitangazwa sana, kwani serikali ilitaka kuudhihirishia ulimwengu kuwa alikuwa akitendewa vyema. Katika jitihada za kukomesha ghasia na kukarabati uchumi uliodorora, Waziri Mkuu P.O. Botha alitangaza Januari 31 mwaka 1985 kwamba angemwachilia Nelson Mandela ikiwa Mandela atakubali kuachana na maandamano yenye vurugu, lakini Mandela alikataa ofa yoyote ambayo haikuwa na masharti. Mnamo Disemba mwaka 1988, Mandela alihamishwa kwenye makazi ya kibinafsi katika gereza la Victor Verster nje ya Cape Town na baadaye kuletwa kwa mazungumzo ya siri na serikali. Hata hivyo, Machache yalitimia hadi Botha alipojiuzuru wadhifa wake mnamo Agosti mwaka 1989 kwa kulazimishwa na baraza lake la mawaziri. Mrithi wake FW de Klerk alikuwa tayari kufanya mazungumzo kwa ajili ya amani na alikuwa tayari kukutana na Mandela. Kwa wito wa Mandela, de Klerk aliwaachilia wafungwa wenzake wa kisiasa wa Mandela bila masharti mnamo Oktoba mwaka 1989. Mandela na de Klerk walikuwa na majadiliano marefu kuhusu hadhi haramu ya ANC na makundi mengine ya upinzani, lakini hawakufikia makubaliano maalum. Kisha Februari 2 mwaka 1990, de Klerk alitoa tangazo ambalo lilimshangaza Mandela na Afrika Kusini yote. De Klerk alipitisha idadi ya mageuzi makubwa na kuondoa marufuku kwa ANC, PAC na chama cha Kikomunisti miongoni mwa wengine. Aliondoa vizuizi vilivyokuwepo katika hali ya hatari ya 1986 na akaamuru kuachiliwa kwa wafungwa wote wa kisiasa wasio na vurugu. Mnamo Februari 11 mwaka 1990, Nelson Mandela alitolewa gerezani bila masharti. Ikiwa imetimia miaka 27 akiwa kizuizini, alikuwa mtu huru akiwa na umri wa miaka 71. Mandela alikaribishwa nyumbani na maelfu ya watu waliokuwa wakishangilia mtaani. Mara tu baada ya kurejea nyumbani, Mandela alifahamu kuwa mke wake Winnie alikuwa amempenda mwanaume mwingine na Aprili mwaka 1992 walitalikiana. Mandela alijua kwamba pamoja na mabadiliko ya kuvutia ambayo yalikuwa yamefanywa, bado kulikuwa na kazi kubwa ya kufanywa. Alirejea mara moja kufanya kazi kwa ANC, akisafiri kote Afrika Kusini kuzungumza na vikundi mbalimbali na kutumika kama mpatanishi wa mageuzi zaidi. Mnamo mwaka 1993, Mandela na de Klerk walitunukiwa tuzo ya amani ya Nobel kwa juhudi zao za pamoja za kuleta amani nchini Afrika Kusini. Mnamo Aprili 27 mwaka 1994, Afrika Kusini ilifanya uchaguzi wake wa kwanza ambapo weusi waliruhusiwa kupiga kura. ANC ilipata asilimia 63 ya kura nyingi katika bunge, na Nelson Mandela miaka 4 tu baada ya kuachiliwa huru alichaguliwa kuwa rais wa kwanza mweusi wa Afrika Kusini, takriban karne tatu za utawala wa wazungu zikiwa zimekamilika. Mandela alitembelea mataifa mengi ya magharibi katika jaribio la kuwashawishi viongozi kufanya kazi na serikali mpya nchini Afrika Kusini. Pia alifanya jitihada za kusaidia kuleta amani katika mataifa kadhaa ya Afrika ikiwa ni pamoja na Botswana, Uganda na Libya. Wakati wa utawala wa Mandela alishughulikia hitaji la makazi, maji ya bomba na umeme kwa Afrika Kusini wote, na serikali pia ilirudisha ardhi kwa wale waliochukuliwa ardhi na kuifanya iwe halali tena kwa weusi kumiliki ardhi. Mnamo mwaka 1998 Mandela alimuoa Graca Machel katika siku yake ya kuzaliwa ya 80. Machel akiwa na umri wa miaka 52 na akiwa mjane wa rais wa zamani wa Msumbiji. Nelson Mandela hakuomba kuchaguliwa tena mwaka 1999 na nafasi yake ilichukuliwa na naibu rais Thabo Mbeki, na Mandela alistaafu rasmi akienda katika kijiji cha mama yake cha Qunu, Transkei. Mandela alijiingiza katika kutafuta fedha kwa ajili ya VVU au ukimwi, likiwa ni janga la Afrika kwa kipindi hicho, na alifanya kongamano la ukimwi 46664 concert ya mwaka 2003 ambayo ilipewa jina baada ya nambari yake ya kitambulisho cha gereza. Mnamo mwaka 2005 mtoto wa kiume wa Mandela, Makgatho, alikufa kwa ukimwi akiwa na umri wa miaka 44. Mwaka 2009 Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa liliteua Julai 18, siku ya kuzaliwa kwa Mandela, kuwa siku ya kimataifa ya Nelson Mandela, na Nelson Mandela alifariki nyumbani kwake Johannesburg Disemba 5 mwaka 2013 akiwa na umri wa miaka 95. Kwa niaba ya waandaaji wa makala hii, msimuliaji wako ni John Christopher.